Chochote unachofanya, kazi, biashara, ndoa, angalia roho ni roho gani. Na kusi kwa hiyo boma, usione ng'ombe ziko hapo na magari ziko hapo, angalia ni roho gani iko kwa hii boma. Mungu akupe macho ya kiroho na ujue mapema kabla hujaenda hasara. Kuna mwanadada mmoja aliniambia, pastor, alikimbia mbio akaingia ndani ya kanisa. Nimeolewa mahali fulani na hapo nimewekwa ninalisha vitu ambazo sijui. Kuna mahali inainuliwa hivi ni kama mlango, nasukuma chakula kinaenda huko ndani. Nikirudi hapo tena baada ya some hours napata sufuria iko empty, inainuliwa, unatoa, washakuregesha sufuria hapo nje, nachukua. Na nimekaa miaka hapo na sijui ni kitu gani ninalisha. Ninapika chakula cha watu wengi, kazi yangu ni hiyo tu, napika chakula cha watu wengi. Kuna mahali kuna room tu inainuliwa na chini hivi, na unasukuma chakula na unatoka uulizi. Ukiweka hapo wanamaliza, sijui ni wakina nani wanakula. Pastor amewekewa security, hawezi akatoka kwa hii boma, hawezi toka hata kwa gate, haendi popote, haendi kwao, na hakuna mwanamke wa kijiji anapiga naye story, ako peke yake. Ndani ya roho anasema, pastor, nimechoka, nilichoka. Siku moja nikabahatisha tu, nikaona gate iko wazi na kuna masecurity, hakuna mtu, nikachomoka mbio, shh, pastor help me. Kuna boma ziko na kila kitu ninachotaka, but look at the spirit surrounding.